Yaani choo hakuna toka mwezi wa kitu kama wa 9 wa 10. Fikiria wafanyabiashara wa soko hili lote pia na wateja wote hakuna choo. Ombi letu tunaomba serikali tusaidie, choo hakuna, dampo ndio hilo limejaa takataka hapo, na kodi wanakusanya. Kodi zinakusanywa kama kawaida.
Tulikubaliana kwamba siku 21 ndizo tumepewa kutoka mwezi wa 10 mpaka wa 11. Lakini mwisho wa safari tulifungiwa mpaka muda huu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumeathirika pakubwa sana. Kwa hiyo mpaka leo hatuna choo kama soko. Sisi tunaomba watengeneze choo. Na kama choo imeshindikana wao kukiendesha, wakirudishe kwa yule ambaye alikuwa na wamempa mara kwanza. Kwa sababu mara kwanza kulikuwa kuna maeneo ambayo labda kulikuwa isumbuliwa, hakuna.
Kero ya choo tuna miezi 4 saizi hatujapata huduma ya choo. Kwa hiyo shida yetu choo tunataka watuletee sasa hivi hiyo huduma ije haraka. Na kama wameshindwa basi makusanyo mengine waache. Usafi wa mazingira tunatoa dampo limejaa hapo, guba limejaa hata barabara haipitiki. Tunatoa 5,000 kwa mwezi. Athari zipo, maana yake choo pale hapajatengenezwa vizuri bado, pakinyesha mvua kuna takataka pale na harufu chafu inatoka pale. Haya wanasema vipindupindu vitatokana na hapo. Guba limejaa, choo kile bado pakinyesha mvua pana utelezi pale na takataka, harufu mbaya inatoka pale.
Jina naitwa Aaron Mkeya, mwenyekiti wa soko. Lakini kwenye soko letu kuna changamoto ya choo kutoka tarehe 28 mwezi wa 10 mpaka kufikia leo inaelekea miezi mitatu choo kimefungwa. Lakini wao walituambia ndani ya siku 18 huo mfumo mpya utakuwa tayari. Lakini athari ya choo kuto kufanya kazi kwenye eneo hili, choo hili soko linapokea watu kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuto kuwepo choo kumepunguza mzunguko wa biashara ndani ya soko. Na hata sisi wenye maduka ndani ya soko mauzo yetu yameshuka. Lakini pia kipindi hiki cha mvua, kama choo hakitafunguliwa kwa wakati, tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali, kwa sababu pia kwenye eneo letu la soko tuna dampo. Kwa kati ya vitu ambavyo ni changamoto ni dampo, nalo kama halitazolewa kwa wakati, kwa hiyo kunaweza kupata magonjwa ya mlipuko ndani ya soko. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali na halmashauri yetu ya mji wa Tunduma swala hili la choo walichukue kwa uharaka sana kwenye kipindi hiki cha mvua.
Soko Kuu ni choo cha muda mrefu, ni choo cha muda mrefu ambacho kimekuwa kikitumika tangu hata haijawa halmashauri ya mji. Kwa hiyo ilipotokea kuwa halmashauri ya mji tumeendelea kutumia choo hicho hicho. Sasa changamoto iliyojitokeza hapa, kwa sababu ni choo cha muda mrefu sana, wananchi na watumiaji wa soko lile, wadau wetu wa soko lile, tulikaa kwa pamoja tukakubaliana kwamba tukifunge kwa muda, watumie vyoo vilivyoko jirani ambavyo vinaendeshwa na watu binafsi, tukirekebishe, kwa sababu kilikuwa kinatiririsha maji. Kikijaa baada ya siku mbili kinajaa, kinatiririsha maji, baada ya siku mbili kinajaa, tukatiririsha maji, tunanyonya na tunaingia gharama kubwa sana kunyonya yale maji machafu. Kwa tukakubaliana sasa kwamba tukifunge kwa muda kidogo, turekebishe miundombinu ile na tutumie teknolojia ya kisasa ambayo maji yale sasa hatutakuwa tena tunavuta kama ule mfumo wa zamani wa kuvuta na maji taka. Yale maji yanakuwa yanapotea yenyewe chini. Tayari kazi imekwisha fanyika nzuri, tumepata mtaalamu na kufikia Jumatatu choo hiki kitaanza kutumika. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto kidogo, kama siku 4-5 hivi, magari yetu yalipata shida kidogo, yalitakiwa yafanyiwe service. Lori moja liko TEMESA, malori mawili yalikuwa yameishiwa matairi ambayo tumeshafunga na sasa hivi tunavyoongea yako barabarani, tushavalisha matairi na yanaendelea kuzoa taka. Tunavyoongea tayari imeshaingia. Tangu jana tumevalisha magari matairi malori mawili yako barabarani, hata sasa hivi ukipita utayaona, unaweza ukaona wanavyoendelea kukabiliana na kuondoa hizo taka haraka, na ni ndani ya siku 5 taka zote hizo tutakuwa tumesha ziondoa na mji utarudi katika hali ya kawaida. Wakati huo tukisubiri lori moja ambalo liko kwenye matengenezo makubwa, na yenyewe litakapotoka limepona, basi litaendelea na usafi kama kawaida.